Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Kenya yazindua mpango mpya wa kupanua usafiri wa reli na kupunguza msongamano au foleni katika jiji kuu la Nairobi. Baadaye mwanawe rais wa zamani wa Msumbiji Armando Guebuza ahukumiwa kifungo cha miaka 12 jela kutokana na ufisadi. Na kisha tutaangazia jinsi mataifa ya Afrika Mashariki yanaweza kuimarisha uchumi himilivu ili kuboresha maisha ya wananchi wake. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Kenya imezindua mradi mpya wa reli katika jiji kuu la Nairobi ambao unalenga kupanua usafiri wa njia hiyo na kupunguza msongamano wa magari katikati mwa jiji. Uzinduzi wa mradi huo ambao utafadhiliwa na serikali ya Uingereza ulifanywa na Rais wa Kenya William Ruto pamoja na Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza mnamo Jumatano. Mwanahabari wa BBC Victor Kiprop alihudhuria hafla hiyo na ametuandalia taarifa hii.
Kero la msongamano mkubwa wa magari na watu sio jambo geni jijini Nairobi, Kenya. Na licha ya serikali kuwekeza mabilioni kwenye ujenzi wa barabara kama ile ya Nairobi Expressway iliyozinduliwa mwaka huu, hali haijabadilika. Na sasa serikali inaweka matumaini yake kwenye usafiri wa reli.
The improvements we are undertaking
Maboresho tunayoyafanya katika sekta ya uchukuzi yanalenga kupiga jeki nguzo za ajenda yetu ya mabadiliko, yanalenga kurahisisha usafiri kote nchini, kupunguza msongamano wa magari mijini, kuondoa msongamano kwenye barabara zetu, jambo ambalo huleta hasara.
are therefore key strategic interventions aimed at complementing the pillars of our transformation agenda. They are aimed at facilitating easier and faster movement throughout the country, easing urban congestion.
Mradi huu wa Nairobi Railway City utajumuisha kituo cha reli cha kisasa ambacho itajumuishwa na njia zingine za usafiri za basi pekee maarufu BRT, na utatekelezwa kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza. Ujenzi wa jiji hili pia utajumuisha miradi mingine ya makao na biashara.
Will
Itaipa eneo la kati mwa Nairobi sura mpya na kuendeleza mipango ya Kenya ya mabadiliko ya tabia nchi. Itajengwa kwa teknolojia ya kisasa katika ujenzi na upangaji wa kijani na kuwapa watu wa Nairobi mfumo wa reli unaofaa na unaoweza kufikiwa. Na hiki ndicho kielelezo cha aina ya ushirikiano wa maendeleo ambao Uingereza inataka kutoa katika siku zijazo.
of development partnership.
Mradi huu utakaotekelezwa kwa awamu kwenye ardhi ya ekari 400 unatarajiwa kukamilika baada ya miaka 20 na utagharimu zaidi ya dola milioni 240. Victor Kiprop, BBC, Nairobi, Kenya.
Tukiachana na hayo sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa, ambapo Umoja wa Mataifa unasema taarifa zimeibuka kuhusu mauaji ya zaidi ya watu 130 raia mwishoni mwa Novemba katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mikononi mwa waasi wa kundi la M23. Hata hivyo, waasi wa M23 ambao wameteka miji kadhaa karibu na mpaka wa Rwanda na Uganda mwaka huu wamekanusha madai kuwa wanashambulia raia. Uchumi wa nchi ya Kenya unatarajiwa kushuka na kufikia asilimia 5 mwaka ujao kutoka asilimia 5.5 mwaka huu. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa Alhamisi na Benki ya Dunia. Hii inatarajiwa kutokana na kupungua kwa watalii wanaozuru taifa hilo pamoja na kupungua kwa mauzo ya maua na bidhaa zingine za kilimo. Na mahakama moja nchini Msumbiji imewapata maafisa wawili wa ujasusi na hatia pamoja na mwana wa rais aliyestaafu wa nchi hiyo Armando Guebuza na kuwahukumu kifungo cha miaka 12 jela kwa mashtaka ya ufisadi. Kesi hiyo ilihusisha mkopo wa dola bilioni 2 kutoka benki za kigeni ambazo ziliwekwa katika makampuni yanayomilikiwa na serikali ya Msumbiji. Suala hili limesababishia nchi hiyo matatizo mengi ya kifedha. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde jinsi nchi za Afrika Mashariki zinaweza kuimarisha uchumi himilivu ili kuboresha maisha ya wananchi wake. Sasa tuangazie kongamano muhimu ambalo linaendelea huko Kigali, Rwanda kuhusu uchumi himilivu. Mkutano huo unalenga kuhamasisha serikali kote duniani na sekta ya kibinafsi kufanya shughuli zake kwa kuzingatia matumizi bora ya rasilimali na kupunguza uharibifu. Hatua hizi ni muhimu kwa sababu zina manufaa kwa mazingira na watu binafsi. Kwa mfano, Uwekezaji wa $1 katika huduma za maji na usafi utapunguza matumizi ya zaidi ya $4 katika gharama za afya, na hii ni kulingana na shirika la afya duniani WHO. Aidha, kuzingatia hatua hizi katika sekta ya viwanda kunaweza kuchangia kupungua kwa asilimia 40 ya hali ya joto kufikia mwaka wa 2050 na kupungua kwa asilimia 49 ya hali ya joto katika sekta ya uzalishaji wa chakula. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Africa Circular Economic Network. Awali nimezungumza na Ebeneza Amadi ambaye ni meneja wa programu katika shirika la Kenya Private Sector Alliance KEPSA. Nilianza kwa kumuuliza, je, uchumi himilivu unahusu nini haswa na iwapo unahusisha tu kuchakata upya bidhaa zilizotumika?
Uchumi humilivu haimaanishi tu kuchakata peke yake, bali kuna njia mbalimbali ya kuweza kuhifadhi rasilimali za nchi. Tunaweza badilisha dhana kidogo pale, tuone tutatumia bidhaa kwa njia gani, na tukiangalia kwenye sekta ya kutengeneza bidhaa, ile kwa kimombo tunaita manufacturing, tunaweza sema kwamba ukitengeneza bidhaa moja, unajaribu kuitumia kwa muda mrefu badala ya kuitupa.
Bara la Afrika lilipewa kipaumbele katika mazungumzo ya COP27 huko Misri mwaka huu. Je, matokeo ya kongamano hilo yalikuwa ya kuridhisha?
Tukiangalia haswa jambo ambalo lilikuwa la kipaumbele pale ilikuwa juu ya fedha. Fedha ili tuweze kuangalia kwamba nchi za Kiafrika na zile ambazo zinajikuza ziweze kupata pesa ya kuwekeza kuangalia jinsi mbalimbali ya kuhifadhisha ile tunaita kwa kimombo biodiversity. Lile jambo liliweza kutokea pale, nchi zilisema ya kwamba zitawekeza fedha ambayo tunaita biodiversity fund, lakini swala nyeti lilikuwa nani atatoa pesa ili ziweze kuwekezwa. Kwa hivyo tutasema kwamba majadiliano yalikuwa, lakini hayakuweza kuzoa agreements na nchi ambayo ilikuwa conclusive.
Na je, ni vipi biashara za kibinafsi zinaweza kushiriki katika uchumi himilivu?
Biashara ukiangalia, kwanza kabisa inaweza kuwekeza kwenye uchumi, na tunaangalia ile GDP ya nchi. Kwa mfano tukiangalia Kenya, inatoa asilimia kubwa kwenye nchi, na biashara ndogo ndogo ziko kama 70% kwenye uchumi, na biashara hizo ndio zinaweza kuendeleza uchumi. Kwa hivyo inamaanisha tukiangalia jinsi bidhaa zinatengenezwa, jinsi watu wanaweza kuimarishwa na kuweza kuelimishwa kuhusu ekonomia himilivu ni swala ambalo linafaa kupewa kipaumbele sana. Na biashara, kwa mfano tukiangalia hapa Kenya, kuna organization inaitwa Kenya Private Sector Alliance ambayo inaleta pamoja wafanya biashara, na jambo moja ambalo tunapea kipaumbele ni kwamba waweze kuwekeza hata kama ni teknolojia ambazo zinaweza kusaidia nchi yetu na kuweza kuangalia tusiweze kupoteza wanyama, mimea.
Tukiachana na hayo sasa tuangazie taarifa ambayo imeleta tabasamu kwa wengi, ambapo baada ya subira ya miaka 10, mwanariadha wa zamani wa Kenya Pamela Jelimo hatimaye amepokea medali ya shaba kutokana na mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2012 yaliyofanyika nchini Uingereza. Katika mashindano hayo Jelimo alishika nafasi ya 4, lakini baada ya uchunguzi kufanyika ilibainika kwamba aliyekuwa mshindi wa tatu Maria Savinova kutoka Urusi alitumia dawa zilizopigwa marufuku na hivyo kunyang'anywa medali hiyo, na sasa Jelimo amepewa medali hiyo.
Ni sherehe ya mafanikio makubwa katika michezo ya Olimpiki inayofanyika miaka 10 baada ya michezo yenyewe kufanyika mjini London. Hatimaye bingwa Olimpiki wa makala ya mwaka 2008 Pamela Jelimo alipokea medali yake ya shaba.
Nasikia uchungu kwa sababu nimevumilia miaka 10. Sasa hapo ndio ngumu. Ile pesa ningepata kwa Olympic sasa sikupata. Yes. Sasa hii niko na watoto wananiuliza, "Mama, kwani wewe ulikuwa mkimbiaji?" Sasa hapo sasa utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Wakimbiaji waanze wakimbie clean. Ile kukimbia bila kutumia dawa yoyote.
Sherehe hiyo ya kumpokeza medali yake iliongozwa na kigogo wa riadha nchini Daktari Kipchoge Keino na Daktari Paul Tergat ambaye ni rais wa chama cha Olimpiki nchini Kenya.
Pamela
Pamela na Helen, nina imani mtakuwa mfano mwema kwa wanariadha wengine. Ningependa muhimize wanariadha kote nchini kuepuka dawa zilizopigwa marufuku michezoni.
That's how we are in sports.
Huku sherehe hii ikifanyika, wanariadha wamehimizwa kujiepusha na dawa zilizopigwa marufuku michezoni, haswa kwa wakati huu idadi ya wanariadha wa Kenya waliopigwa marufuku inaongezeka.
Hongera Pamela Jelimo. Na sasa tuingie kwenye sehemu yetu maalum ya Iwapo Ilikupita kwenye mitandao, ambapo mfululizo wa filamu ya Harry na Meghan katika mtandao wa Netflix utaanza Alhamisi na vipindi vitatu licha ya kuzua gumzo kali kwa umma na kusababisha utata. Filamu hiyo inaahidi kufichua ukweli wa mambo ya ndani ya jinsi Harry na Meghan walijiuzulu kutoka kwa wadhifa wao wa kifalme huko Uingereza. Na shirika la ujasusi la Marekani FBI limesema kwamba mtu mmoja anayejiita nabii nchini Marekani alikuwa na wake zaidi ya 20, baadhi yao wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Samuel Bateman alidai kuwa ni mapenzi ya Mungu kwake kushiriki tendo la ndoa na wake zake. Na BBC imepewa picha za ofisi ya Twitter ambayo imebadilishwa kuwa vyumba vya kulala, ambayo mamlaka ya San Francisco huko Marekani inachunguza kama uwezekano wa ukiukaji wa kanuni za ujenzi. Mfanyakazi mmoja wa zamani wa Twitter alisema kuwa bosi mpya wa kampuni hiyo, bilionea Elon Musk, amekuwa akikaa katika makao makuu tangu aliponunua kampuni hiyo. Na sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Kenya imezindua mpango mpya wa kupanua usafiri wa reli na kupunguza msongamano au foleni katika jiji kuu la Nairobi. Aidha, mwanawe rais wa zamani wa Msumbiji Armando Guebuza ahukumiwa kifungo cha miaka 12 jela kutokana na ufisadi. Na hatimaye tumeangazia jinsi mataifa ya Afrika Mashariki yanaweza kuimarisha uchumi himilivu ili kuboresha maisha ya wananchi wake. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mimi ni Peter Mwangangi, kwa heri.